Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Yaani sikutarajia kama ungefungua duka kubwa hivi.
Umekuja kununua au kuchunguza?
Hapana jirani, sio hivyo. Tunashangaa, ni mabadiliko makubwa sana. Ndio maana tunashangaa, ni ghafla tu yani uje. Sema sawa. Jirani, mume wangu kaenda kazini, kasahau kuniachia hela. Nilikuwa naomba mchele kilo moja. Mume wangu akija nakuletea.
Yaani duka la siku ya kwanza ndo kwanza unaweza kunikopa. Mwanzo ulikuwa unakopa wapi?
Kwa Mangi.
Sasa uende leo hajafungua.
Hapana, sio hivyo. Kafungua, ila mimi hapa nataka kuunganisha wewe jirani yangu. Mimi ndo kwanza mteja wa kwanza. Huwezi jua baraka zenyewe ndo hizi.
Yaani kunikopa unaita baraka. Eti yo jirani, nimekuja hapa nikuunganisha. Umesikia yo jirani yako amekatika wapi? Labda umesikia naomba msaada wa kuunganishwa. Sikopeshi. Mkopo yupo nyumbani anaosha vyombo. Kaongee naye uje naye.
Jirani jamani, maisha hayaendi hivyo. Undugu sio huo, undugu ni kufaana na sio kufanana.
Hebu niachie ngonjela wewe, ufai na kufanana na nani? Kaaba kabisa, kaaba kiroho papo wewe. Nani? Yani wewe ni mwanga mzuri kabisa. Mtaani hapa wanakujua huna lolote. Mwanao kaja hapa kuitia unga. Kafika hapa eti sasa hivi tena kuja kuijia kunikopa mchele. Unataka upeleke wapi kama sio kwenda kufanyia uchawi? Siuzi chochote.
Jamani jirani, basi naondoka, mchana mwema.
Kwenda.
Shoga yangu, hapa mtaani kwa jambo la kushangaza sana. Yaani jambo linashangaza kabisa. Yombo duka la ghafla kalitolea wapi na hakuna hata kazi aliyokuwa anaifanya, au ndio ushirikina wenyewe? Yaani shoga yangu, unachokiwaza mimi nawaza hicho hicho. Yaani ilo duka la ghafla Yombo kalitolea wapi na hata kazi alikuwa hafanyi. Hata kama tukisema ndo amekopa, amekopa wapi? Nani anaweza kumkopa Yombo huyo mzee wa mtaa bwatu bwatu, anabwatuka bwatuka muda wote anatokana na watu. Na anaweza kumkopa au ndo kafara zenyewe? Hata kama tukisema ni kafara, kamtoa nani? Familia yake yote kashaitelekeza. Na kawaida ya kafara unamtoa mtu unayempenda. Ili akili ya Yombo anampenda nani? Vina muda basi tutajua.
Sasa hapa niongeze nini ili kushika wateja zaidi? Kwa haraka haraka hapa niongeze pombe. Niweleweshe mtaa mzima washinde kuhudumia familia zao, wagombane ndo roho yangu kwatu. Hapa niongeze bia na vitu vya ulevi ulevi. Nitakomba wengi.
Bwana Yombo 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 Yombo. Nana mambo sio mabaya sasa hivi ndugu yangu.
Yangekuwa mabaya sangekuumiza macho.
Yaani Yombo, hapa mtaani umetushangaza sana. Utajiri wa ghafla umeutolea wapi? Yaani Yombo bwana, hivi naomba kitu ndugu yangu. Na basi hata niwe cha wako.
Nyanga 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 nyanga. Sihitaji chawa wala kiloboto. Mbona mtaa huu ni wa mbea sana, unapenda kufuatilia mambo ya watu?
Aha, Yombo, haukuwa hivyo. Mbona umepata tu siku mbili, yaani umepata siku mbili, umeweza kutenga wanao. Basi ngoja nikunge hata pipi usije ukasema, oh, mimi hapa sijui nimekuja kukebei. Hapana.
Hiyo pipi nataka kuniunga uipeleke wapi? We mzee mzima huna hata mtoto wa kusingiziwa. Hizo pipi unataka uzipeleke wapi? Yaani kazi yako ni kutembea na wabibi kama una nyota ya wahenga. Mtoto 2000 umezoea kama lizee la miaka la mwaka 1957.
Bwana Yombo bwana, nataka lazi bwana. Mimi na tunalingana kabisa. Si tunalingana kila kitu wewe.
Unalingana na nani? Labda kama tulikuwa tunalingana shida.
Jamani, hapa dukani nitapata maji ya kunywa.
Yaani japo mpaka ya kuoga ukitaka. Bafu kwangu maji yako mafuta free, ukitaka nikusugue pia nakusugua.
Yaani muuza duka mcheshi sana.
Hata usijali, tupo kwa ajili yenu. Hivi wewe ni mgeni hapa, mbona sijai kukuona?
Oh, mimi kweli hapa ni mgeni. Kuna mtu amekuja kumtafuta na picha yake tu ila simjui jina. Ila nahisi anaitwa Rafael. Namtafuta, ni baba yangu yule. Mimi hapa nilikuwa nje na nimerudi huku ili nimtafute.
Rafael yupi? Hebu tuone picha yake. Umesema unayo? Hebu tuoneshe. Sisi hapa ndo watu wa zamani wa mtaani.
Ipo kwenye begi sijatembea nayo. Mimi hapa nilichokifanya, nimemtuma kwanza pacha wako akamtafute baba yenu ili aweze kuwaona, maana mmeshakuwa watu wazima sasa hivi. Naweza nikapotea hapa hata mjui baba yenu ni yupi. Na aliniacha na mimba akaenda mjini, na mizimu ya nyumbani nasema nyie hamwezi kufanikiwa, sana sana Sofia mpaka aonae na baba yake.
Hiyo picha nimempa ni ya zamani sana, sijui kama atamtambua akimuona huko. Alafu nimesahau kumwambia alikuwa na majina mawili, moja la utani alikuwa anaitwa Kipuli au Yombo. Anaongea sana, nimemkumbuka sana, kila kitu mpaka sura yake. Namjua mimi nikimuona.
Sasa mlembo, nimekuelewa. Natamani sana ni tuongee mengi. Yaani nimekuelewa kwa kweli. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sofia Rafael.
Aise, sijawahi kusikia jina zuri kama hilo. Una mpenzi?
Hapana bana, mi bado nasoma, nasomeshwa na kanisa.
Na mimi pia nitatumia kanisa kukuoa, usijali, njia yetu ni moja. Na kwa nini namtongoza lakini roho ina sita? Mbona sijielewi? Alafu bado nimemtamani, bado roho ina sita. Huu ni jini nini?
We muuza duka, hivyo wewe si mtu mzima kabisa. Nimemtuma mwanangu, nimemwandikia unga, umeenda kumpa sabuni ya unga. Kweli, napiga ugali ndani mapovu yamejaa tu, wanangu wamekunywa kazania uji. Wanangu wanaharisha kidogo watoke utumbo. Nimekuja na polisi, hufai kuuza duka wewe hapa. Wapolisi wako hapo nje, toka nje wakatoe maelezo. Utawatibu wanangu.
Nimempimia mtu sabuni ya unga. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Yaani sikutarajia kama ungefungua duka kubwa hivi.
Umekuja kununua au kuchunguza? Yaani duka la siku ya kwanza ndo kwanza unaweza kunikopa. Mwanzo ulikuwa unakopa wapi?
Kwa Mangi.
Sasa uende leo hajafungua.
Amani jirani, basi naondoka, mchana mwema.
Kwenda.
Shoga yangu, hapa mtaani kwa jambo la kushangaza sana. Yaani jambo linashangaza kabisa. Yombo duka la ghafla kalitolea wapi na hakuna hata kazi aliyokuwa anaifanya, au ndio ushirikina wenyewe? Hata kama tukisema ni kafara, kamtoa nani? Familia yake yote kashaitelekeza. Na kawaida ya kafara unamtoa mtu unayempenda. Ili akili ya Yombo anampenda nani?
Naona mambo sio mabaya sasa hivi ndugu yangu.
Yangekuwa mabaya sangekuumiza macho.
Na basi hata niwe cha wako.
Nyanga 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 nyanga. Sihitaji chawa wala kiloboto.
Nikapotea hapa hata mjui baba yenu ni yupi. Na aliniacha na mimba akaenda mjini. Na mizimu ya nyumbani nasema nyie hamwezi kufanikiwa, sana sana Sofia mpaka aonae na baba yake. Hiyo picha nimempa ni ya zamani sana, sijui kama atamtambua akimuona huko. Alafu nimesahau kumwambia alikuwa na majina mawili, moja la utani alikuwa anaitwa Kipuli au Yombo. Anaongea sana, nimemkumbuka sana.
Natamani sana ni tuongee mengi. Yaani nimekuelewa kwa kweli. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sofia Rafael.
Aise, sijawahi kusikia jina zuri kama hilo.
We muuza duka, hivyo wewe si mtu mzima kabisa. Nimemtuma mwanangu, nimemwandikia unga, umeenda kumpa sabuni ya unga. Kweli, napiga ugali ndani mapovu yamejaa tu, wanangu wamekunywa kazania uji. Wanangu wanaharisha.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Unaweza ukaniambia imekuwaje umemuuzia mtu sabuni ya unga badili ya unga wa ugali? Wanaye mpaka sasa hivi wako hospitalini wana hali mbaya na wewe ndio utakayewatibu.
Unajua askari mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sielewi. Nashindwa kuelewa kabisa, ila sawa, mimi nitatoa tu hiyo hela ya matibabu.
Yaani mpaka sasa hivi namshangaa, wewe ni muuza duka gani haupo makini na vitu unaviuza? Haufai hapa mtaani kabisa. Kama duka limekushinda funga, funga kabisa, lihamishe, usije ukatulia watoto hapa mtaa mzima, usije ukawaua.
Wewe mama, nimeshakwambia nitatibu watoto wako. Sasa endelea kunichokonoa, nitakutia kitu mbele ya polisi. Mdomo wangu hauna nguo ya ndani. Nitakupa vya kwenda kulalia leo. Utulize mshono wako, twende tukatibu watoto wako.
Ebu funga duka tuna hospitalini.
Sawa, ngoja nitoe wateja humu ndani waombe lazi nifunge tuondoke. Nani sasa mlembo? Niachie mawasiliano, nitakutafuta. Naenda kwanza polisi mara moja kwa tatizo limejitokeza.
Sawa tu, usijali.
Ngoja nifunge funge mahesabu niondoke. Dokta, nimekuja kucheki hali ya mke wangu. Nimekuja kucheki hali ya mtoto pia aliyopo tumboni, kama je ni wa kiume au ni wa kike, na kama ni wa kiume atakuwa na akili kweli, na kama ana akili kapata akili za nani, za baba au za mama? Na mimi pia nataka kujua pia kama atakuwa anaweza kuendesha gari.
Una maana gani hapo?
Yani ndo tabu ya madokta wa Tanzania. Nilienda Canada mwaka jana. Kuna rafiki yangu anaitwa Wilson, anafanya kazi kwenye Ikulu. Mke wake alipata mimba, akaenda kufanya check up. Mtoto akaonekana anakimbia, akaambiwa kabisa mwanao ni wa kiume na atakuwa ni mwanariadha.
Mume wangu, na kuna kitu kingine dokta atakiwa akijue. Hii mimba inachagua vitu vya kula. Sijui ni kwa ajili ya shombo. Yaani haigusi na mboga za majani haigusi kabisa, haitaki. Juzi nilikuwa nikatapika. Alafu juzi cha kushangaza huyu mtoto ni wa ajabu. Nimeenda maktaba, nikaingia, nikasikia nimechagua kitabu na sio kawaida yangu. Mume wangu huyu atakuwa ni msomi.
Basi sawa, hebu ingia chumba cha check up mara moja hapo, chumba kinachofuata nitaukuta.
Basi aende, mimi nitamsubiri, ila kwa ushauri ongezeni IC moja. Dokta, habari kijana, kijana habari, ujambo?
Isho, we masikini, unamuita nani kijana?
Nani masikini we kimbulu? Sishangai maana siku zote masikini hupata njaa ikiona mwenzake anakula. Yaani mimi wanaita kijana, unajua mimi ni bilionea wa aina gani? Huo bilionea ndo nini? Hebu usinichanganye na wewe. Hebu nani? Daktari, niambie mgonjwa aliyokunywa sabuni ya unga amealisha alisha, yupo chumba gani?
Yupo chumba namba 124.
Yaani magonjwa ya kimasikini yanajulikana tu. Yaani mtu kanywa sabuni ya unga utashinda kuharisha mpaka mbavu. Ujue wewe tunakoelekea utanikausha kizazi. Niache nisije ya kunyea sasa hivi. Uninyee nini? Uninyee nini? Masikini naye ana kinyesi cha kutunza. Yaani nikikuangalia hapo ni binadamu jina tu, vingine vyote hata waikuchana damu yanatoka maji. Umasikini umekujaa hata ukijamba ujisikii. Nisikilize kwa makini wewe nyoka mjamzito. Usione nimekaa kimya na kunyamazia, unaona mi boya. Kujiita bilionea kwa bilionea gani wa mavikunuka? Unamiliki banda la kuku na kuku wawili mweupe na weusi kama vile wa kutolea kafara. Mkeo anashinda baa masaa 24 kashika mimba, unajua ni ya kwako. Ngoja aje azae mzungu utajua hujui. Kujifanya bilionea, bilionea bongo. Umepanda matembele nje, mnajifanya hamlaki mboga za majani. Zile hapo mlizozipanda ni nini? Ni mboga za mawe? Maibilisi nyie.
Ujue siku zote mtu mwenye hela ongei sana. Mimi naomba niondoke, dokta, naondoka. Huyu mumpimi akili. Huyu mtu wako kafungua duka. Ukienda kununua maji, ukiongea kama upo kwenye pango, lile ni duka au kichuguu? Jamani, hizo sehemu ya kuzozana kupigana pigana, wagonjwa wako wengi mnawapigia kelele.
Ungeongea na huyo mchichabwasi. So mnakaa hapa kuna nini? Mimi sina shida na mtu. Hebu niambie, ulisema ni chumba namba ngapi?
Ni chumba namba 124.
Sawa.
Daktari, mke wangu chumba cha check up kipo pande gani?
Kipo kuzimu.
Yaani ninasema hivi shoga yangu, nampeleka mtoto wake pale pale nje ya duka lake. Yaani anizalisha afa niache kumbe kuja kufungua duka. Sikubali, nampeleka mtoto dukani. Sasa hivi si ana hela, atamlea. Jamani, ila Yombo.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Yani mke wangu, nimekutana na kiumbe cha ajabu, kina kipara, kinaongea mambo yasiyoeleweka.
Huyo ni nani?
Si huyu kijana kafungua duka hapa mtaani juzi, anahudumia maskini wenzake hapa mtaani. Yani kaniharibia siku. By the way, hebu niambie unajisikiaje? Dokta kashakuja kukufanyia check up?
Hapana, hajaja, ila nina wasiwasi mme wangu. Kwa nini? Huyu mtoto anaweza akaja kuwa na degree au masters ya hotel management. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaona vyakula vyote tulivyokula jana na ile clips tulionunulia njiani wakati tupo kwenye V8, vyote vimekaa upande mmoja, na hiyo inaashiria kwamba anakusanya chakula upande mmoja. Huyu atakuja kuwa profesa kwenye mambo ya food.
Jambo toto.
Si jambo. Alafu mbona kama wewe ndio ule muuza duka mbaya?
Ebu shika adabu yako. Eti muuza duka mbaya, vidole vya miguuni vipo usoni. Yaani kumbuka tupo wawili, mama yako alandanda huko nje na polisi. Nitakunyuka uhalishe mbavu we mtoto. Kuwa na adabu, imekuja kuona saki ukomvi.
Nipige uone. We muuza duka mbaya ndio, kwani nasema uongo? We umenivaa mpaka mimi naumwa. Kwanza mahesabu mtu mwenyewe hujui, ndio maana ulizidishia change.
We mtoto, shika adabu yako, adabu ikushike. Una kiburi ndio maana umealisha. Tena ningejua ningekupimia jiki ya kufulia nguo ukaenda ukatakatisha utumbo.
Ndio maana mchawi lichawi.
Aha, mimi mchawi. Sasa ngoja nikupe kitu kinaitwa msubiri dokta akupime pressure.
Jamani, kwa nini tena jamani?
Yaani maneno mnamdekeza sana. Ujue hamjamzoesha kuangalia movie za mazombi. Yaani nimeingia humu ndani, nimeingia tukaanza kuogopa, sio kajua mimi zombi.
Mwanangu umefanyaje?
Huyo babu mbaya.
Nani babu yako? Mimi nimemzaa mama yako. Nitakuongeza ujue. Alafu huyu mwanenu hamjamzoesha. Nimemwambia tu pale mkaanza kulialia.
Sasa hapa itabidi mume ukae nje kidogo tumfanyie check up mwanamke wako, then tutakuita wewe, tutakupa na majibu. Yaani nikae nje tena? Yaani mke wangu anafanyiwa check up nikae nje? Wewe dokta, unaweza kufanya hivyo kweli? Yaani ujielewi. Kumbuka mimi mwaka juzi nilikuwa Urusi, rafiki yangu alibadilishiwa mtoto kisa tu kukaa nje. Alafu tatizo ya madaktari wa Tanzania ni wenge. Kuna kipi cha ajabu cha mwanamke wangu ambacho mimi nikitoka nje labda sikijui au sijawahi kukiona hivi? Yaani ungekuwepo kipindi na mtoa kwao alivyokuwa ameoza sura hiyo, alikuwa anatisha. Hebu tuendelee na check up dokta, acha wenge. Du. Basi sawa mama, kabadilishe nguo, vaa ile gauni jepesi jepesi lile la hapa hospitalini kwa ajili ya kuingia kwenye mashine ya kufanyia check up.
Yaani maana yako nivue gauni langu la lesi nililonunua Dubai kisa shuka la hospitalini? Kwani hamwezi kunipiga ultrasound hivi hivi au mtoto atatoka na alama ya vitenge?
We mama, nishamuona mtoto wako. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi nataka ninabili shalipia huko, naondoka nikafungua duka langu. Bye toto zuri.
Sitaki.
Nyonyanyo, nikupe tena kipima pressure.
Sitaki.
Aya, usimwambie mama eti, usimwambie mama eh.
Sawa.
Yaani katika siku leo amenaribia mahesabu ni leo. Yaani nimeshapata mchumba, nimepata demu, alafu sasa hivi nimeshachukua namba yake, wanaweza kuletea ujinga ujinga. Ngoja nikafungue duka, mengine ataendelea, sijui nitamkuta. Na wewe hapa dukani umekuja kufanya nini?
Kilichonileta nimekuja kuchukua hela ya matumizi. Kumbe umenitelekeza ukaja kufungua duka. Nipe hela ya matumizi au nimrudishe mwanao aje kukaa kwako ukae naye.
Kama wewe ni bingwa wa kurudisha vitu, mrudishe huyo mwanao kwenye kibofu changu, mrudishe kama yai.
Mwanangu, hakuna muda wa kupoteza. Mfanye haraka umpigie simu dada yako, mwambie ahakikishe kampata babake haraka iwezekanavyo, la sivyo hii wiki itakuwa mbaya sana kwake na kwenu. Mmoja wenu anaweza kupoteza maisha. Sawa mama.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Ninakuletea mtoto wako. Ulinifukuza kama mbwa, simu hupigi, hujui mwanao anakula nini, hujui mwanao anavaa nini, yaani upo tu kama bumunda.
Nani Bumunda? Nani Bumunda Shubamiti? Kuzaa naye mtoto mmoja ndo usijione unani mood. We makalio ya paka nini? Mtoto mwenyewe naona kabisa kama sio wa kwangu. Yule mtoto kile kichwa mama kama stendi ya kutundikia mikoba. Unasema mtoto wangu macho makubwa, mtoto akilia anatoa jicho kama kapoteza shilingi gizani. Mtoto miezi misita anakula anatafuna paka dagaa. Huyo mtoto mtu mzima. Hakuna mtoto hapo, umenishikisha.
Yombo Yombo Yombo, chonde chonde, mdomo wako na mtoto wangu usije ukamtia vitu vya ajabu ajabu. Usimtukane mtoto wangu. Kwanza kabisa kakufuata kila kitu mpaka roho ngumu. Sina uhakika kama yule mtoto akikua atanisaidia, maana kanaonekana kamekufuata kila kitu.
Ebu wewe, usijipe ploma wewe, tuliza mshono. Nipishe ni dukani kwangu mimi nifungue. Usiniletee unokosi.
Naondoka ila nitarudi na mtoto wako. Sasa hapa naelekea wapi Mungu wangu? Kaka samani mara moja. Kakaangu samani.
Bila samani.
Naulizia kwa mzee Rafael.
Mzee Rafael, mimi ni wa muda kidogo hapa, lakini sijawahi kusikia jina hilo. Hana jina lingine?
Hapana, kwa kweli mimi mwenyewe ndo nimeambiwa hilo, hilo ndo nalolijua peke yake. Ni geni, hilo ndo jina nilopewa. Namtafuta huyo mzee, ni baba yangu.
Hapana, kwa kweli mimi hapa siwezi nikamjua. Labda ujaribu kuuliza kwa wazee wa mtaa wa zamani zamani. Endelea kutembea tembea, unaweza ukampata.
Jamani, mbona safari imekuwa ngumu hivi eh? Yaani imekuwa ngumu. Sasa hapa nafanya nini? Aha, au nimpigie yule mzee wa dukani. Sasa nipa namba yake, nimtafute, huenda akanisaidia.
Mke wangu sasa hivi wajisikiaje?
Yaani tangu nitoke kwenye vipimo nasikia mwanangu ajificha ficha, sasa hivi mara kahamia huku kahamia huku, yani hatulii.
Isho, huyo si polisi anazamisha gari yangu, anajua mimi ni nani? Kwanza anasimamishaje? Hebu ngoja niongee naye kwanza.
Habari yako?
Salama.
I say, nilikuwa naomba unipe kadi yako ya gari, unipe leseni yako. Pia inaonekana gari yako haina bima, maana hujabandika pale mbele kama ina bima.
Kwanza unajua unaongea na nani? Kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Mutakashoborwa Mutabingwa Muganzi. Ni meneja au CEO wa kampuni ya kuuza kuku wa nyama na kusambaza sehemu zote, na pia nina nyumba kama 8. Nyumba 3 nimepangisha, zingine nimegawia masikini. Halafu hiyo gari uliyoikamata ni renji yangu nilinunua mwaka jana wakati natoka Kaosh. Kuna gari nilikuwa natumia mwanzo inaitwa Mercedes Benz ya 2013.
Aliipenda muosha magari. Kwa kuwa mimi muosha magari ni muosha magari wangu wa siku nyingi, nikamwachia bure. Ndo nikapitia yadi nikachukua hii range. Sawa brother, lakini nimekuelewa, ila upo nje ya maswali yangu. Mimi nataka leseni yako na bima ya gari. Mimi sitembeagi na leseni. Kwanza bima ni kati ya nini? Eti gari ikiharibika wanitengenezee? Mimi nataka iharibike, nitupe, so ninunue mpya. Obvious. Kama wataka leseni, twende nyumbani nikakuoneshe. Na nitamwambia mlinzi wangu akurudishe eneo la kazi na murano yangu ile. Tena ni muhimu twende wakague na magari yangu mengine, labda matai yatakuwa mabovu, labda miendesheo, labda waangalie music sound, labda waangalie angalia vitu vyote kwenye magari, angalia mpaka moshi unatoka kwenye exhaust, apima kila kitu, pima kila kitu. Alafu leseni yangu mimi sikukatia hapa, nikatia Dubai, kwa sababu mimi naendesha magari sana Dubai, huku so sana. Leseni yangu mimi ni namba zaidi, naendesha paka jet.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Unataka kuniambia mimi ndio mwanaume wako kwanza kuingilia?
Ndiyo, mimi sijawahi kufanya mapenzi na mtu yoyote, na nimefanya hivi ili tu nipate msaada kwako. Sina msaada mwingine, sina mtu wa kunisaidia ili niweze kumpata baba yangu.
Yaani najisikia vibaya, najiona kama mnyama. Yaani sijui kwa nini nimefanya hivi na sijui kwa nini leo inaniuma. Hivi kuna nini hapa kati yetu?
Mimi nachoomba tu nisaidie kumpata baba yangu. Sijui nitampatia wapi. Na inahitajika kesho kutwa niende kijijini niwe nishamfikisha, la sivyo nitakufa.
Yaani utakufa kivipi?
Sisi hapa kijijini kwetu kuna mila inatakiwa zifuatwe. Mimi niko na pacha wangu, yani mdogo wangu. Inatakiwa tufanyiwe tambiko na baba yetu ili laana isitafune vizazi vyetu, maana sisi hapa tulizaliwa bila ndoa. Na sio mila na desturi za ukoo bila yani kuzaliwa watoto kuzaa mtu na mtu wake bila kuoana. Upande wa kina mama ndo na mila hivyo, kwa sababu wao ni waganga waganga.
Ndio maana nilimuacha mke wangu kwa mambo haya haya ajabu ajabu ya kishenzi kishenzi. Nachukia mimi mambo ya kichawi kichawi. Sasa utafanyaje? Umesema picha ya baba yako iko wapi?
Hilo pia ni tatizo. Mtu wa mwisho kuongea naye kabla sijakupigia wewe simu kaniibia kipochi changu, ndo kina picha yake. Sijui kama mama atanielewa pia huko kijijini, na sijui nafanyaje. Yani sijui hiyo nampataje huyo babangu.
Basi usijali, kesho sitafungua duka, nitakupeleka kwenu alafu nitarudi kuendelea shughuli zangu. Sijui kwa nini huruma imeniingia.
Sasa mke wangu, kabla ya kulala yatakiwa tuombe, alafu tuongee swala kuhusu mtoto wetu, alafu tulale.
Sasa ninayeendesha maombi.
Mimi nitaendesha, tufumbe macho. Baba, wewe ndo kila kitu. Bila wewe nisingepata renji, bila wewe nisingepata benzi, haria ile Arteza niromba yule yatima. Bila wewe nisingenunua nyumba Dodoma yenye thamani ya shilingi milioni 500. Bila wewe nisingepata mke bure na nikamgaramikia, alikuwa ananuka mpaka sasa hivi anapendeza. Bila wewe nisingenunua jeti naenda nao mara nyingi UK na nje. Sasa naanza maombi, hiyo ilikuwa ni shukrani. Mimi Kaijage Maximilian Msadiraus Takashobora Muganzi, naona utusimamie mimi na mke wangu tulale salama, asitokee shetani akaturubuni tukalala na vitu ambavyo sio vya bei na tukaamka na vitu kichwani ambavyo sio vya bei. Yaani mke wangu amke na hamu ya baga na vitu vinavyoanzia dola 100, asiamke na hamu ya kula majani kisa na mimba hajawa mbuzi. Hayo ndio ya muhimu. La mwisho, mkumbushe yule yule anayenidai bilioni 1 asisahau, na mimi pia nikumbushe nisisahau, kesho nimwekee kwenye benki yake. Amina.
Yaani mme wangu naomba sana mpaka macho yangu yanauma.
Tuachane na mambo ya maombi. Nilichokuwa nataka ni kitu kimoja. Kwenye chumba cha mtoto tumwekee swimming.
Ni kweli, ni kweli. Na pia akizaliwa tu tumpeleke Bukoba tukampe shamba ili tumwandikishe awe bosi mapema, ili asije akawa akifika ukubwani akapata tabu kuwa bosi.
Ebu tulale tuongee asubuhi, kwa sababu kesho nina safari ya kwenda Kuwait saa 2 asubuhi. Breakfast nitanywa huko Dubai.
Mbona hauongei? Wewe kuwa na amani, kuwa na amani kabisa. Tutafika salama na tutafanya kila kitu. Mama yako hakuna atakachogomba na kila kitu kitaenda sawa. Hakuna kitakachotokea. Ushampigia mama yako aje akupokee?
Ndiyo, shampigia.
Samani mzee, naomba tiketi yako na ya mwanao.
Ebu jiheshimu wewe mende bubu. Nani mtoto wangu? Ana bao langu usoni. Ebu jiheshimu kabisa. Umeshikama umeshinda kuomba kistaarabu uende utaijia mwisho.
Kaka, nipo kazini hapa.
Kwa kazi gani wewe? Na TRA wasemeje? Kudai watu nao ni kazi. Ungesoma ungekuwa humu, hebu punguza shobo.
Mpe tu usije kumkosesha kazi.
Bati yako.
Shukrani sana shemeji.
Afadhali tena karibia kufika ile kule, sijui kampata baba yake. Jamani, Mungu msaidie mtoto wangu Yombo apatikane.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Tujiandae kushuka, tumeshafika mwisho wa stendi.
Sawa, ndio kabisa kwa mama yako, alafu mimi niondoke.
Sawa, nitashukuru sana. Ila we ni mtu mzuri sana, sina cha kukulipa, ila sijui hatima ya maisha yangu mimi na pacha wangu itakuwaje.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Samani brother.
Salamu sio shida, cha kuniambia ni we ni nani na wai asubuhi kwenye nyumba za mabilionea umekuja kufanya nini?
Nimeagizwa na Joseph pesa yake.
Yani kanivunjia heshima. Yani milioni 35 ni ya kumtuma mtu. Benki zimekufa. Hiyo hela ya suti yangu moja ni mpaka kunitumia watu wasioeleweka kwangu kama ni majambazi.
Ah, kumbe pesa unazo. Hujasema uongo. Kweli mimi ni jambazi na nilitaka tu kujua kama kweli hela unayo au hauna. Tunataka hiyo pesa ya Joseph milioni 35. La sivyo tutaua familia nzima. Wenzangu wapo nje, ukijaribu kufanya chochote tunachoma nyumba nzima.
Sho, yani kumbe wewe ni jambazi na mpo wengi, wataishiaje nje? Hebu waingie ndani, na siwezi kupiga simu polisi, mimi ninawamudu. Yani majambazi hamfiki 10 nipige simu polisi. Hebu ingieni ndani.
Oya, stani hapa takumwaga ubongo.
Jambazi, hebu acha papara, acha papara, acha wengi. Bwana jambazi, kwanza inaonekana we ni njaa zinawasumbua. Kwanza ngoja nikupe ushauri, mimi ni bilionea. Siku nyingine ukija usitake hela ndogo, eti milioni 35. Kwanza unataja watetemeka, inaonekana hujaacha kuzishika.
Yombo.
Wewe.
Jamani, Mungu ashukuliwe. Ongela sana mwanangu kumpata baba yako. Baba yangu?
Yaani unataka kuniambia huyu ni mwanangu? Ina maana mimi nime
Baba subiri, mama yangu mimi ni mgonjwa. Ana pressure, usimwambie chochote. Kwani kwa nini mbona umemzuia babako asiongee? Hapana mama, alitaka kusema kuhusu shida nilizopitia kumpata, ndio maana nimemwambia nyamaze tu, muhimu kafika nyumbani.
Yaani nimetembea na mwanangu.
Basi jamani, tuongoze tukaongeleni nyumbani, najua umechoka na safari. Nilijua tu mwanangu utafanikisha hili. Nimefanya kosa kubwa sana.
Nachokitaka hapa, piga magoti na useme pesa ziko wapi.
We jambazi jiheshimu, nasema hivi, sipigi magoti na pesa nimesema ninakupa kwa hiari yangu, sio nilazimishe. Nasikia wenzako wanafyatua risasi nje na ilivyolia tu inaonekana sio risasi ya gharama, ni pistol ndogo. Unajua mwaka 2019 mwezi wa 5 nilivamiwa wakati nipo hotelini Dubai. Majambazi waliingia, walikuwa watatu, mmoja ana RPG, mwingine ana AK47, wa mwisho alikuwa na multipurpose machine gun. Kwanza walivyoingia nikashtuka, sio kuogopa, nilishtuka, nikawaambia mnataka nini? Wakasema wanataka pesa. Nilichoamua mimi ni kufanya nao biashara, nikawapa pesa walizokuwa wanahitaji, kwa Kitanzania ni kama bilioni 2. Nikanunua na silaha zao, nikawasindikiza nje. Kutoka nikakuta wanatumia BMW X1. Nikawaonea huruma, nikawapa pole, nikawaonea huruma, nikawapa benzi yangu ambayo nilimnunulia mlinzi nije nao Tanzania, lakini nikaamua kuwapa wale majambazi.
Ah, yani majambazi unawapa na gari? Sasa hapo mkuu tunafanyaje?
Ushaanza wengi, ushaanza kuniita paka mkuu wakati uko umeniteka. Mimi najua shida ndo zinawasumbua, maana nikisema sipigi simu polisi, maana ninawamudu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwambie yule mwenzako atulize kipisto chake cha kuchezea watoto, atuumiza meno. Sawa? Kwanza hebu akazime kabisa gari, akazime kabisa, kasipige kelele huko nje. Je, ujambazi ungekuwa unaruhusiwa, ningewanunulia bunduki za kuulia wanyama. Kidogo ukipiga juu mtu anashtuka. Sasa utatubastua watu milioni 5 ukipiga juu kama kakofi. Nitakujivunia kwamba wewe ni jambazi.
Ah, basi mkuu nimekuelewa, tupe hela basi tuondoke.
Sasa hapo. Nakuagiza wewe mwenyewe nakuamini, sawa? Ingia chumbani kwangu, nakuamini. Fungua drawer ya kwenye kitanda upande wa kushoto, left hand. Toa pesa. Na unajua kuhesabu, toa milioni 50 uje nazo.
Huyu mbona kama atuingiza mtegoni?
Yombo, baada ya wewe kunifukuza tu nilikuja huku kijijini kwetu, ila nilifanikiwa kupata mapacha. Ndo hao, mmoja kafuata dini yako, mwingine kafuata dini yangu. Yaani hapo kuna Rosemary na Rahma. Ila mimi naenda kuzeeka kutokana na mila za kijijini kwetu. Hawa mapacha itakiwa kufanyiwa tamaduni za kimila kabla hawajakuwa wakubwa. Sasa tulichelewa na inatakiwa wafanyiwe ukubwani, la sivyo watakufa na bila baba yao hawawezi wakafanyiwa tambiko. Mdogo wangu, nimefanya kosa kubwa sana. Kivipi dada?
Mi baada ya kufika mjini kulikuwa kuna maisha magumu. Nikaibiwa simu, nikaibiwa picha ya babangu. Kwa hiyo nikatumia njia moja ili kupata msaada. Huu unayemuona hapa alikuwa ni kama mchumba wangu. Mimi nimelala na baba. Umelala na baba?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Mama hatakiwi kabisa kujua kuhusu hili swala. Ni kweli hatakiwi kujua, ila baba kashajua kama mtoto wake, sijui kama atamwambia.
Ni kwa nini haukuwahi hata kuniambia kwamba una mtoto huku na watoto wawili huku mapacha kijijini?
Ona sasa naenda kutokea Yombo. Ningeanzaje mimi kukupigia wakati ulinifukuza kisa mila za kijijini kwetu? Umenifukuza na tumbo langu kanaambia hutaki hata kuniona, na ukiniona unaweza ukaniua mimi na mtoto wangu. Aya, ningefanyaje? Ona sasa mpaka leo, mpaka nimempa mtoto picha aje akutafute. Nisingempa picha ya kuonea wapi?
Yaani mngejua. Kwanza naomba niongee na mwanangu.
Sawa, toka tu ongee naye, yuko hapo nje.
Nisikilize kwa makini, hapa ni kukauka kama hatujafanya kitu chochote.
Sawa, nimekuelewa.
Huyu hapa ni wewe kweli? Ni wewe kweli au ni pacha yako au ni wewe wa kwako? Ni wewe au?
Ndiyo, ni mimi, ndio maana nimekwambia sawa, nimekuelewa, sitomwambia mama.
Gundu gani hili?
Kaka samahani, mimi mgeni maeneo haya, nilikuwa nauliza eti msiba uko wapi?
Mimi mwenyewe pia ni mgeni, lakini mbona unaonekana kama sio mloho?
Kwa nini?
Msibani uenda kufanya kama sio mloho?
Kaka, hebu tusivunjane heshima, nimeulizia tu njia, mengine asante, sitaki maelezo mengine, nitaenda kuulizia mbele kwa mbele.
Kwa taarifa yako sasa, huu msiba nimeusikia. Kafa mzee ambaye hata meno ukimkagua hayafiki nani. Wewe anakuuma kama nani kama sio uloho tu. Kujifanya jirani mwema kumbe uloho na kusumbua kwenda kula kwenye misiba ya watu. Haya, kwenye msiba penyewe upajui. Niambie kama nasema uongo hujavamia msiba wa watu. Ungekuwa unapajua na ungekuwa ni jirani mwema, ungekuwa unapajua kwao. Au wewe ni mwenyekiti wa maafa?
Kaka, mbona unaonekana kabisa una akili timamu? Si nimekwambia tu tuyamalize. Nimeulizia tu njia, acha niendelee kwenda mbele, nitaulizia huko huko.
Sasa si uende. Huko mbele yangu bado endelea kusubiri nini hapa? Si uende. Kuna wenzako wawili nimewaelekeza na kupajua mimi. Na wewe nenda. Nenda huko huko, nyoosha, ukichoka tu katisha kona umefika.
Na wewe nenda, ukichoka kunja kona ufe wakuzike. Watu wengine sijui wako vipi. Yaani hapa kijijini kwanza ndo kwanza naliona leo usili umetokea wapi?
Wewe hapo unataka nitoke wapi? Nimetoka sehemu za siri.
Linanichelewesha tu.
Nenda bwana, saa 9 hii wanakaribia kula wakazike.
Yaani msiba upo mtaani kwako lakini kwenda hata kuzika unashindwa. Chefu.
Nikamzike, ananijua. Hayo meno tu yenyewe hana. Hizo kumbukumbu za kunikumbuka hata kama anijua atakuwa nazo.
Hebu toa maelezo ya kutosha.
Askari, usinifokee, usinifokee. Mimi niliwapigia simu muje muwafate hao vijana baada ya mimi kuwafungia chumbani na niliwanyang'anya vibastora vyao.
Kwa hiyo hapa umekuja kufungua mashtaka, tuandae faili mwende mahakamani.
Afande, tulia kidogo. Mimi niliwapigia simu ni huruma yangu. Sababu ya kuwapigia simu ni huruma yangu kwa vijana kuona watapotea, na mimi sina shida na kuwafungulia kesi na kuingia mahakamani kwenda kupoteza muda kwa ajili ya kosa la tamaa ya vijana. Yaani niache kwenda Sweden kwenye kikao nikae nahangaika mahakamani? How come? How come? Mimi nilichokifanya ni kutetea haki za kibinadamu.
Kwa hiyo ulitakaje?
Mimi nilichokitaka ni kama nyie serikali kukaa chini na vijana wenu muwashauri na muwaambie wakitoka wanitafute niwape kazi. Maana kule kazi zilizopo nyumbani kwangu, kazi ya kwanza TV haina mtu wa kuwasha. Kwa hiyo nataka mtu mmoja awe anawasha TV tu na mwingine nampa kazi ya kufungua mlango tu wa sebuleni, na nawapa milioni 1 kwa wiki.
Na hiyo kazi ya milioni 1 kwa wiki ni yote tu au majambazi peke yake?
Askari, mimi sichagui mtu na ajili yoyote, na kama unataka na wewe kazi nitakupa, sema nikutoe serikalini.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Inabidi kesho twende kwenye matambiko. Na hebu niambie, ulimpataje baba yako? Mama, nilimpata tu ghafla. Yaani aliona picha yake ghafla kwa bahati mbaya akajijua mwenyewe. Sikumjua mimi kwa haraka haraka, maana yeye mwenyewe alikuwa bado hapo kijana kijana. Mbona kama una wasiwasi, kwa shida gani? Hapana mama, sina wasiwasi, ila nafikiria tu ugumu niliopata kumpata baba. Usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakaa sawa kabisa, na mizimu itasema kila kitu, na hakuna kitu ambacho hakitakuwa sawa mizimu haitosema. Hivi mama, kuna adhabu yoyote ambayo mizimu itaitoa kama mkienda kinyume? Mbona sikuelewi, kwa nini umeuliza? Amna mama, yani nimejisikia tu kujua kanuni na misingi ya kijiji chetu. Usijali mwanangu, naona umeshakuwa, utajua kila kitu muda si mrefu.
Ni kwa nini umepaki gari yako mbele ya gari langu?
Subiri kidogo, dereva wangu anakuja, ameenda chooni kukojoa.
Jani, kwa hiyo nikae hapa napigwa na jua kumsubiri dereva wako atoke ukojoa? Kwanza masikini anakojoaje? Masikini akojoi atoa uchafu. Sema akaenda kutoa uchafu. Mtu anashindia uji na mkate, alafu nasema kaenda kukojoa. Si atoa uchafu hapo? Hebu mpigie aje atoe hilo gunia la mkaa mbele ya gari langu.
Yaani gari yangu unaita gunia la mkaa?
Gari liko wapi? Hebu acha kusema magari. Angalia chuma iliyopo nyuma ya gari lako. Yaani hiyo RAV4 yako ya mwaka 2005 tena ni namba B. Watu sasa hivi tunatumia namba E, utasema ni gari. Mimi hiyo gari yako mara ya kwanza kuitumia nilibebea chakula cha nguruwe mwaka 2005, alafu nasema ni gari.
Hiyo gari yangu mimi ni Range Rover, nimenunua shilingi milioni 244. Alafu nasema RAV4. Yaani nikisema ninunue RAV4 zako, nanunua 70, na zikiingia Tanzania ukitokeza kwa ghafla unaweza kujua tupo msibani.
Kaka, yani kelele zote hizo ni kwa sababu nimepaki gari mbele ya gari lako. Jamani, nimesema hivi tushaelewana. Subiri dereva wangu aje, acha kujifanya una hela sana. Sisi pia tuna pesa, sema tujioneshi. Tuna majumba yenye gharama zaidi ya milioni 50.
Isho, yani umeanza kuongea vizuri tu huko nyuma, ulivyotaja tu milioni 50 ndo nikakudharau. Yani unaara kwenye nyumba ya milioni 50 unasema unaishi. Mimi nakaa kwenye nyumba ya ghorofa 3 yenye thamani ya shilingi milioni 670. Ghorofa ya chini wanaishi mbwa, ghorofa ya pili wanaara walinzi, yani nikisema ni walinzi wa getini na mabodyguard. Alafu ghorofa ya juu ndo nakaa mimi. Sasa wewe nyumba ya milioni 50 unaishi au unajificha?
Yani nimefurahi sana sana kuona baba yao na wale mapacha jamani. Yani nimefaana kweli kweli, na naomba Mungu awabariki, aendelee kuwaongoza kwa sababu unaona umeamua kurudi kuja na familia yako wewe na mke wako.
We Nyambole, nani amekwambia yule ni mke wangu? Ana mangala suti au ana sinduli?
Hapana shemeji, sio hivyo. Yani nimekuja kukupongeza kurudia familia yako. Ile ni damu yako, usingeweza kwenda mbali nayo jamani. Yani mmefanana sana.
We binti Nyolo, nisikilize kwa makini. Ungeondoka mapema ingekuwa sawa kwako, ila ukiendelea kubaki ukaendelea kuongea neno lolote likawa neno lako la mwisho, utajuta kunijua, utalitaja jina la utotoni la shetani. Kumbe wewe ndo dereva o dada. Ebu nisikilize kwa makini, hivi nikuulize swali. Wakati unabaki gari yako mbele ya gari langu ulifikiria nini? Au kuona hata aibu?
Nisamee mkuu, nalitoa.
Hapana, hapana, usikimbilie kulitoa. Naongea na wewe ili unisikilize kwa makini. Ukiwa unaongea na bilionea usinikatishe. Mimi nina uwezo wa kununua hichi kiguta chenu nikakilipia kikae hapa hapa mpaka kioze. Kwa hiyo ukiwa unaongea na mabilionea kama sisi, inabidi ushushe sauti yako chini na utulie.
Unamuona yule kaka mwenye lenji? Nataka uende ukabomoe vioo vya gari lake vyote, alafu nimlipe ndio ajue kama mimi nina pesa.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Jamani, mimi nataka kurudi mjini. Nimesimamisha kazi huko kule, nimekuja huku, alafu mambo yenyewe siyaelewi.
Jamani, kwani mwanao haukuambia kwamba watakiwa wafanyie matambiko? Matambiko yakiisha utarudi mjini.
Matambiko gani wakati mimi nilikuwa sijui nikajua nasindikiza mchumba kumbe.
Kumbe nini? Una maana gani?
Yaani namaanisha hivi, natakiwa niende mjini, kuna sehemu naenda ni kuangalia mchumba, nilitakiwa kuoa ndo nikaja huku.
Sasa jamani, kwa nini uoe wakati una watoto wakubwa kabisa? Hebu angalia wanao ni mapacha kabisa, wakubwa hao.
Huyo aliyekuja mjini ni Doto ni Kulwa?
Aliyekuja ni Doto.
Ndio maana mtundu.
Kivipi? Yaani ni mchangamfu, yani ni mchangamfu huyo, ni mtundu mtundu tu, yani hata eleweki. Mambo yake mengi.
Yaani ni mtundu sana. Japokuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza, lakini ilikuwa sio poa.
Una maana gani?
Mi naye friji langu bovu. Askari, nsikilize sawa. Mimi nimetoka hapa niende nyumbani, nikakutana na huyu dada kapaki gari mbele ya gari langu, nikamwambia alitoe. Baada ya muda nashangaa katuma watu waje wapasue vioo vya gari langu.
Kwa dada, yanayosema haya ni ya ukweli?
Kaka, mimi hapa nilikuwa nakuja humu kuandika kesi, kufungua mashtaka. Sasa tukapaki gari mbele ya gari la huyo kaka, kanitolea matusi, kanifezesha mbele ya mfanyakazi wangu, na mimi nilichoamua kufanya ndo hicho, nimemfanya dharau ili nimlipe.
Kaka, hapo inabidi tu ulipo ili kuepusha kelele.
Askari, naomba nikwambie kitu. Mimi sijaja hapa kulipwa. Nimekuja kukwambia alichonifanya huyu dada ili nimalize hasira zangu. Maana sikawi kumshuti mtu, mimi natembea na silaha. Labda nikwambie sawa. Niliona mimi siwezi kuharibu risasi kwa sababu ya kumpiga masikini wa kike. Huyu hapa na dereva wake ningewashoot, lakini nikaona hapa nitapoteza magazine. Nikaamua tu kuja kushitaki. Mimi sitaki kulipwa, ndo mimi nataka nimlipe yeye.
Una maana gani kusema kumlipa?
Askari, una gari?
Hapana, sina.
Sasa nisikilize kwa makini sawa? Mimi nataka kumlipa huyu dada kivipi? Yaani nataka kununua gari yake, anaiacha pale pale ilipokuwa, nakupa wewe. Jibu ni moja tu, unataka gari, hutaki gari serikali.
Unasemaje wewe? Unaenda kununua gari langu?
Alafu wewe naye dada, sawa? Nishakwambia usio unasema gari, hicho ni chombo cha moto, chombo cha usafiri unakijua wewe. Kuna Benzi, kuna Harrier, Range na zingine nyingi. RAV4 yako haina tofauti na sare ya jiji IST. Sasa nakulipa namba askari ni shilingi ngapi?
Milioni 70.
Askari namsikia eti milioni 70. Sasa mama, nikupe kesho au nikulipe kwa benki? Na utoi kitu kwenye gari, vyote ni vya askari.
Kuna simu yangu mule.
Nimesemaje? Vitu vyote ni vya askari, pigia hesabu vyote vilivyomo ndani. Nimekwambia ndo nikuoneshe jeuri ya pesa.
Karibu.
Majina yangu mimi naitwa Rashidi.
Ni kweli kabisa wafana Rashidi.
Mimi hapa ni mjumbe wa nyumba 10 wa hapa mtaani. Kwa hiyo nachotaka kujua ni taarifa zako, maana nimepata taarifa kwamba wewe ni mgeni, alafu sina taarifa ya kwako. Kwa hiyo nataka kujua kwenye hii nyumba wewe ni nani na unipe taarifa zako ili ukipata shida ya ghafla wasipate tabu kutuelewesha.
Kwa hiyo ulivyopata taarifa huko umeona mimi ni mgonjwa mgonjwa. Ukiniangalia kwa haraka haraka unaona kabisa mimi ni wakufa kufa tu.
Ah, hapana, sio hivyo. Yaani nachokitaka mimi ni taarifa zako.
Za kuhusu nini?
Ulipotoka.
Nimetoka mjini.
Na pia wewe nani kwenye nyumba hii?
Mimi hapa ni binadamu kama binadamu wengine kwenye hii nyumba.
Yaani maana yangu unahusika vipi kwenye hii familia?
Mimi hapa ni baba familia, mpenzi wa mtoto.
Sijakuelewa hapo.
Yaani nikiwa na maana kuku kala mayai yake. Kwa hiyo yaani mimi bwana, andika hivyo hivyo, andika mimi ndio huyo kuku kala mayai yake.
Shogangu, hauwezi ukaondoka hujapita kwangu. Yaani tumetoka msibani alafu muda mrefu hatujaonana, uache kupita kwangu kunywa hata maji kweli? Shogangu, mimi sina hamu na huu mtaa wenu. Kuna li mtu nimekutana nao huko limeniharibia siku. Basi tu kwa heshima yako nitaenda, ila basi tu yani. Kuna huyo mtu ana kipara, nitamuona tu.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayekusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata.
Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Shoga yangu ulikuwa toka msibani. Nipo dukani pale kunywa maji yaliyonitokea. Kimekutokea kipi tena?
Wewe dada, unakunywa maji umekula?
Wewe na kuhusu nini?
Ni lazima nikuulize kwa sababu naona kabisa unapitia shida. Na unakunywa maji juani na ujala.
Kaka, sikujui hunijui, naomba endelea na mambo yako.
Yaani watu wengine sijui wakoje. Yaani badala ushukuru Mungu umepata mtu anayejali afya yako, unaanza kuwa mkali. Yaani hii dunia sijui na watu aina gani. Yaani badala ushukuru Mungu umepata mtu usiyemjua anakuuliza umekula au hujala. Unakaa tu hapo kujichinilia mimaji tu, figo zinaogelea humo ndani, minyoo inaogelea mpaka inashindwa kupumua tumboni. Hebu faidisha mwili wako. Minyoo ipe chakula cha maana. Kuwa mzalendo na tumbo lako. Sio unataka kujishindilia mimaji, minyoo mingine juu kuogelea. Kula vizuri. Unakaa kunywa mimaji tu, minyoo mingine inaogelea mpaka inakufa na pumzi. Unaanza kwenda sio unauma tumbo, sio vidonda vya tumbo, kumbe ni minyoo imekufa imeoza.
Kwa acha kununulia chakula?
Nikununulie chakula mimi baba yako? Yaani nikununulie chakula na ushauri nikupe na akili gani kwa wewe kuweza? Mimi nakupa ushauri tu, usijifanye unakunywa kunywa maji kuzuia joto, njaa itakuua. Mwanamke inaonekana bado na nguvu zako kabisa, pambana kama Zuchu.
Hivyo kuna mwanamke anayekupenda kweli?
Hata wewe mwenyewe unaweza, sema hujaamua tu, sema umefubani singeweza kuchukua.
He, jamani mbona mazito ndio ilivyokuwa hivyo. Shoga yangu wacha, nimekuadisia nusu, tumeongea kama nusu saa bwana, ule haeleweki, anaongea kama kameza kanda, anaambia sijui anipenda, anipeleke mjini, sijui kaenda akarudi, nimemtukana kama sina akili nzuri. Jamani kuna watu wa hovyo, yani ndio amekuharibia siku. Jamani. Mwache tu, mwanzo siku zenyewe zimeanza ziko mwisho, unaweza kuta naye mwezi mchanga, so unajua tena watu wenyewe sasa hivi wamechanganyikiwa na madeni.
Mkuu, shukrani sana kwa kunipa gari.
Siku zote masichini huwa haamini kile kinachomkuta. Mimi nimekupa gari kwa sababu ya dharau za ule dada, hawezi kupaniki vibaya vile. Akamwambia mtu anipasulie kioo changu cha gari au kama.
Shukrani sana. Kwa hiyo mkuu, vipi? Tukusindikize mpaka nyumbani na defender?
Defender, yani defender moja ndo mnisindikize nayo nyumbani. Sasa mimi nataka mnisindikize msafara wenye uzito. Cha kufanya, chukua magari yote ya serikali kuanzia ambulance, nitaweka mafuta, chukua V8 zile tunazomfuata rais, nitaweka mafuta full tank. Nataka msafara uwe mzito mnipeleke mpaka kwangu. Sasa mtavijaza vigari vyote full tank ili mnifikishe nyumbani salama.
Magari yote ya serikalini?
Ndiyo, nataka magari yote ya serikalini. Au hauna uwezo wa kuyapata? Basi fanya hivi, msijali. Kwa kuwa gari yangu ishapasuka kioo, nitaiacha. Nitatuma mtu atanifata, nitaagiza helikopta inifate hapa nipeleke nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachokitaka nitafutie watu waweke pale mahema, waweke kambi ili walinde gari langu, walinde mpaka kesho kutwa. Nitakuja kulichukua na greda ili wakalitupe. Mimi nitaenda kununua gari lingine na nitatoa pesa yoyote kwa watakayelinda.
Baba Rozi karibu. Huyu hapa anaitwa Mama Kendi, ni rafiki yangu wa zamani sana, tumekutana naye msibani na tumekuwa pamoja, tumecheza wote kabla mimi sijaja mjini kipindi kile. Mama Rozi? Huyo ndo Baba Rozi? Ndiyo, kwani vipi? Huyu ndo nimekutana naye huku kanitukana, ndo huyu kanitolea maneno machafu balaa. Yaani hiyo story yote nilokupa inayemuhusu ndo huyu mwanaume hapa.
Hebu jiheshimu wewe, nikome, sikujui hunijui. Tumekutana wapi? Tena unikome kama ulivyokonya matindinya ya mama yako. Wewe hutaki ushauri. Mimi nilikuja sikuja kukutukana, nilikuja kukupa ushauri. Kumbe unakuja huko.
Haufai kuitwa baba kabisa wewe.
Wewe unayefaa kuitwa mama, utaua wanao na kuwaonyesha maji. Mimi nimekuja nimeukuta huko na kunywa maji na kuonea huduma na unaanza kunitukatukana. Na huko msibani hawajapika mpaka waende wakanywa maji kwa duka la watu.
Mbona natapika? Unataka kuniambia na mimba?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.